Tunapouliza maswali tusichukulie yale maswali yanayoulizwa too personal. Na film na nielewa nikisema too personal, yani usione kwamba lile linakuelekeza wewe, linamuelekeza shirika. Kwa hiyo unapojibu basi jitahidi kwa uwezo wako ujibu kwa mujibu ambao, kwa namna ambavyo customer yule ataridhika. Na si vibaya vile vile kama ukisema kwamba mkimuulisha mwisho wa mazungumzo yenu ukamuuliza kama ameridhika na majibu uliyompatia, na kama hajaridhika basi una escalate hiyo call kwa mtu mwingine, na hata ukiescalate kwangu bado si vibaya, wewe ilete tu tutaje. Na mara nyingi nimeona kule kwenye ile WhatsApp chat mnachukua namba ya simu, kitu ambacho ni kizuri ambacho kinapelekea kwamba kitu nikiona hakiko sawa, basi mimi mwenyewe na take effort ya kumpigia simu huyo client na kuliongeza. Lakini vile vile niseme kwamba tutaboresha ile call center ndani ya muda mfupi ujao. Nataka pale kila operator anapokuwa awe na screen mbili. Screen moja kutakuwa na script, yani yale maswali ambayo yanaulizwa yanajiripiti mara kwa mara, ili kusiwe na majibu tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, kwamba jana nilipiga fulani kanijibu hivi, leo nampigia fulani ananijibu vile. Yani majibu yetu yawe yanafanana fanana. Ndio maana tutaweka zile script pale, na nyingine zitakuwa kidogo a bit technical, ili zaidi ziweze kumsaidia. Na nitamtaka hapa manager, nimekuja naye manager operation kwa ajili ya kuandaa zile script kulingana na product ambazo zilizonazo, na kubwa hasa kwa watu wa call center, nataka wajiongeze kwenye product knowledge, na pale kila itapofika tunakuwa na product mpya, basi na wao tutakuwa tunapatia mafunzo, ili wakati unapojibu, hata kama usio fundi, lakini yale maelezo ya jumla yale unajibu kwa ufasaha na vizuri zaidi, yule mteja anakuwa anapata matumaini. Lakini ukifika mahali ukiona kwamba hapa limefika mwisho, mimi hapa siwezi kwenda zaidi hapa, basi wewe usione tabu kumwambia mteja kwamba utapigiwa simu, chukua namba yake ya simu, ilete kwangu hiyo simu, au peleka kwa mtu ambaye anasaidia, mpigie simu. Na zitapoletwa hizo Engineer Zuberi, basi chukua effort za kuwapigia wale wateja na kwanza kutoa maelezo ya jumla, ili mwisho wa siku asione mteja kaleta swala lake au kaleta shida yake kwa shirika alafu imechukua siku 3 siku 4 hajajibiwa. Si kitu kizuri kwa kweli.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.